Lakini leo mpaka saizi ya Albert bado hajapatikana. Nashindwa. Na ya pili ni kuwa Albert alipewa nafasi ya kukutana na wakili wake hata kuzungumziwa, manake yeye alikuwa na nafasi ya kupewa nafasi na wakili, I mean, awe na wakili wake. Alipewa nafasi ya kukutana na mtu yoyote. Albert ameshikwa siku moja, na hiyo hiyo siku kila kitu kikaendelea. Akafa, akagongwa hiyo hiyo siku na akafa hiyo siku. Na imethibitishwa kuwa kutoka kwa IPOA kuwa Albert hakujinyonga, Albert hakujiua, Albert aliuliwa. Hii damu ya Albert na hii machozi ya wazazi wa Albert itadhulumu kila mtu yule alipatikana na hiyo mambo. Na leo tusifiche, leo tuweke mambo paruwanja kwa mtoto yule amefariki. Leo ni Albert wa mtu mwingine na kesho ni wenyu. Kwa hivyo tunaomba haya mambo yawe wazi. Kwa hivyo tunaomba, tunataka kujua statement ya IG Langat imeandikwa ama haijaandikwa, na kwa nini imechukua nafasi hii na time hii yote mpaka sasa hatujapewa kitu chochote, yani wazi kuwa ameshikwa ama ameambiwa chochote. Tunaomba kingine tena ni kuwa wazazi wa Albert wafikiwe kwa leo, wazungumziwe na waambiwe kinaga ubaga ni nini. Babake Albert analia, anasema huyo mtoto ni mkono mmoja tu, ni jicho moja tu. Kwa hivyo leo mtamcompensate nini wazazi wa Albert? Langu ni hilo tu.
Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika. Swali langu naomba kujibiwa wakati Albert aliletwe kutoka kwa ile county na kuletwa Nairobi kwa station. Na tunajua kila station iko na askari. Na kila dakika kidogo kama lisali moja kuna kuja watu wengine wanakuwa pale, kwa hiyo station haifungangwi. Wale askari walikuwa wanalinda hiyo station walikuwa wapi? Ya pili, katika Kenya IG, wakati ulikuja hapa tulikupitisha na tukajua utalainisha upande wa ulinzi. Kila sub county ulikuta watu wa guidance and counseling wangapi? Kwa sababu tunajua askari wengine wako na pressure, ni kama ni watu kama sisi, wengine ni watu wa kunywa pombe, na wale watu wanaenda kushika kule masinani ni watu ambaye wa roho chafu. Tunataka kujua ulikuta watu wa guidance and counseling wangapi na pia umeongezea wangapi? Ya mwisho, katika Kenya tuko na IG moja na deputy IG. Kwa sababu najua speaker aulizangwi swali. Hiyo swali nataka Senate nijibu. Wakati watu walikuwa na kuitwa hapa wakuja hapa, ule mwenyewe deputy IG aliwaswa wapi ndiye atuelezee ni nini ilikuwa inaendelea, kwa sababu iende ikawa sio IG avai kujibu ile maswali iko hapa yote.
Senator Richard Onyonka.
Thank you, Mr. Speaker. I just want to say, number one, this is a sad event. The young man was not transported from Homa Bay on any other day. The family said he was picked on the 6th, and on the 7th, he died. There's a letter that I want the IG to look at that you give as a press.